Unaweza ukaandika maombi. Amen. Hebu sema maombi. Alafu chini yake andika muombezi. Niombe mwalimu nisomee Isaya 59 mstari ule wa 16. Isaya 59:16. Andika muombezi. Amen. Soma mwalimu.
Haleluya. Isaya 59,
Mstari ule wa 16.
Biblia inasema,
Inasema,
akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia.
akatazama akastajabu. Kwa nini astajabu? Kwa sababu hakuona mwombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe panapokosekana mwombezi, Mungu anastajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyuma ya mateso na shida na majanga mengi ni pale panapokosekana mwombezi. Mwombezi kwa ajili ya familia, mwombezi kwa ajili ya jamii, mwombezi kwa ajili ya nchi, hata mwombezi kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma, lakini ukisoma Ezekieli 22:30 andika, Mungu nayo kuna kipindi wana wa Israeli walimwasi Mungu, wakaenda njia ambazo hazipendezi, wakafanya mambo maovu, wakadai kwa hila, wakafanya udhalimu, uzinzi na uasherati na uchawi. Mungu akataka kuwapiga, lakini kabla akatafuta mtu atakayesimama ili wasipigwe, lakini Biblia inasema hakuona. Kwa hiyo akaachilia ghadhabu yake. Labda tusome mstari mwalimu, Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30.
Ezekieli 22:30, Biblia
30. Inasema, hebu muondolee bezi kidogo hiyo.
inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili atengeneze boma, lakini hakupata. Kwa hiyo akaamua kuachilia ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya mateso, shida,
Kuna jinsi sentini ilivyokuwa mwanzo ilikuwa nzuri kweli kuliko sasa.
nyuma ya mateso, shida na majanga mengi ni kukosekana kwa mwombezi, kwa familia, kwa jamii, kwa nchi, hata kwa kanisa. Asilimia kubwa ya watu ni waombaji, lakini si waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ni waombaji, lakini si waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwombezi ni mtu anayesimama mahali palipobomoka, palipoharibika, ambako hapako sawa, ili akapate kupatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Boma inaweza ikawa ni nchi, boma inaweza ikawa familia, boma inaweza ikawa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alipokosekana mwombezi, Isaya 59:16 akasema, mkono wangu na haki yangu mwenyewe ndiyo ikaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jioni ya leo kwamba Mungu anatafuta waombezi. Mwambie Mungu anatafuta waombezi. Kwa sababu Mungu hata unapopata tatizo au kunapotokea shida na majanga, Mungu sio kwamba anafurahi, huwa kwa Mungu ni maumivu na masikitiko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Yeremia 8:21 na 22, utaelewa kile ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 8:21 na 22. Soma mwalimu.
Yeremia 8,
21 na 22.
Biblia inasema
Ndio inasema.
21 na 22, kwa sababu Ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia.
Anasema kwa sababu ya maumivu ya binti wa zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, unapopata changamoto, unapopata ugonjwa, unapopata shida, unapopata chochote kibaya, Mungu huwa anaumia.
Unapopata ugonjwa, unapopata chochote, Mungu
Anasema kwa ajili ya maumivu ya binti zangu, za watu wangu nimeumia. Na sisi kama kanisa pia, kwa tafsiri nyingine, sisi yaani sisi kibiblia Mungu ndiyo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine alikuwa anazungumza na sisi, anasema, anaongea hivyo kwa lugha ya Biblia, sijui mnaelewa vizuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu soma, endelea hapo.
inaendelea kusema,
Ndio.
nitarudia. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu
Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu, anasema Mungu nimeumia.
nimeumia mimi, nimevaa kaniki,
Anasema nimevaa kaniki. Sio kuumia tu, kaniki ni vazi la maombolezo, sio baba? Yaani kaniki ni vazi la kuomboleza. Yaani ukipata changamoto wewe, Mungu huwa anaomboleza.
ushangao umenishika.
Anasema unapopata changamoto au kunakotokea janga lolote, mpaka anapata na mshangao. Alafu akauliza, je, hapana zeri, hapana tabibu, hapana nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa utakwenda kusimama kuomba leo, naona nchi ya Tanzania ikiponywa katika jina la Yesu. Naona kanisa la Mungu likisimama imara duniani katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako leo umekuja muombezi. Haleluya. Haleluya. Hata kanisa ni lazima liwe na waombezi. Achilia ile kwamba kuna maombi ya kila Ijumaa, achilia ya kwamba watumishi wanaomba, achilia kwamba mchungaji anaomba, lakini ili kanisa likue, ili kanisa liwe na maendeleo, ili kanisa liinuke, ili watu watoke kwenye vifungo, ili watu waokolewe na mji uponywe, lazima kunahitajika waombezi. Haleluya. Mwambie mwenzako, je, uko tayari kuwa mwombezi? Haleluya. Unajua kwa nini nasema mwombezi? Mungu anapoangalia mbinguni akasema, nikastaajabia kwa maana hapakuwa na muombezi. Maana maombi ya watu leo yamejaa, baba nipe, baba nipe hiki, baba nipe hiki. Nataka nikwambie jioni ya leo, maombi ni kitu cha muhimu sana katika uwepo wako wa kutembea na Mungu. Andika hiyo kama unaweza kuandika. Andika, hebu sema maombi ni kitu cha muhimu sana katika uwepo wako wa kutembea na Mungu.
Maombi
Hiyo sauti haitoshi. Sema tena, maombi ni kitu cha muhimu sana katika uwepo wako wa kutembea na Mungu. Haleluya. Hebu soma Isaya 63:5 tena. Isaya 63:5. Isaya 63:5.
inasema hivi: nikatazama wala hakuna wa kunisaidia, nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza.
Hata mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kitu cha muhimu sana katika uwepo wako wa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tunapofanya maombi, kwa nini niseme maombi ni kitu cha muhimu sana katika uwepo wako wa kutembea na Mungu? Mwambie mwenzako, maombi ni kitu cha muhimu katika uwepo wako wa kutembea na Mungu. Hujamwambia, mwambie maombi ni kitu cha muhimu katika uwepo wako wa kutembea na Mungu. Nisikilize. Ukisema unatembea na Mungu na una ushirika na Mungu na wewe sio muombaji na wewe sio muombezi, mwambie mwenzako hiyo haiwezi kuwa kweli. Yaani kibibilia unapoacha kuomba ndio umeacha ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako ukiacha kuomba umeacha ushirika na Mungu. Sikiliza, niangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema unatembea na Mungu na una ushirika na Mungu na Ni kutembea na Mungu. Maombi ni kuwa na ushirika na Mungu. Ikiwa wewe sio muombaji na wewe sio muombaji, maana yake hautembei na Mungu. Kama wewe sio muombaji, huna ushirika na Mungu. Usipokuwa muombaji, ina maana umeachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, ni ushirika kati ya Mungu na nani? Mwanadamu, ni mazungumzo. Hivi unaweza ukakaa na mtu nyumba moja hamuongei, ukaanza anzia asubuhi mpaka jioni, habari yako? Jambo. Kesho tena habari? Ujambo. Jamani, huyo kweli utakuwa unashirika naye? Kweli mko pamoja na Mungu? Kwetu sisi ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Isaya 43:26, soma hapo utaelewa. Soma hapo mwalimu.
Haleluya. Inasema 43:26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na kuhojiana. Maana yake kumkumbusha Mungu si kwamba Mungu huwa anasahau, lakini ile kuonyesha umuhimu, yaani maana yake anataka kuonyesha umakini. Bwana Yesu asifiwe. Tumoja kwa hii kweli mchungaji, na maana Mungu huwa anasahau. Siku yaani maana yake anataka uonyeshe ule msisitizo, umakini unapokuwa unaomba. Sema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninasema kwamba unapoacha maombi, maana yake umeacha kutembea na Mungu, umeacha ushirika na Mungu. Maombi ni ushirika na Mungu. Unawezaje kukaa nyumba moja na mtu ambaye hamuongei? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwepo mtu mmoja zamani, wakawa wamegombana na mke wake. Walipogombana wakasema hatuongei, hatutaongea tena, tutakuwa tunaongea kwa kalamu, kwa maandishi. Basi mke akamwambia sawa. Hebu sema sawa. Akamwambia sawa. Basi mke akipika chakula, niangalie basi. Mke akipika chakula anaandika kimessage karatasi. Amka chai tayari, anaweka pale. Baba naye anakisoma chai tayari na anaandika, ninakuja sasa hivi, anapeleka pale. Mama anasoma. Akishakunywa chai, nimeshakunywa chai asante. Anaandika karatasi. Akaandika sema naondoka naenda kazini. Na mke ufike salama. Sasa siku moja ikatokea kwamba yule baba alikuwa na safari ya muhimu kweli. Yaani ukikosa ile safari ni kwamba mambo yako yote yameharibika. Na ile safari ilitakiwa aamke alfajiri awahi gari, maana gari lilikuwa ni moja tu ile eneo. Basi yule baba akaandika karatasi, akampa mke wake, akamwambia, samahani, naomba leo saa 11 alfajiri uniamshe kwa sababu nina safari ya muhimu sana. Mke akapokea kile karatasi. Ilipofika saa 11 asubuhi, sema mke akawa mwaminifu pia. Akaenda akachukua kikaratasi pale anapokaa, akaambia, amka sasa saa 11 imeshafika, amka uende. Akaenda kalala baba mpaka asubuhi. Wewe mama mbaya sana, mbona nimekosa safari yangu? Kwa nini? Baba, si ulisema tusiongee? Nenda kasome karatasi. Nenda kasome, nimeandika amka. Baba kakangalia akamwambia, mke wangu nisamehe, nilikosea. Wakaamua kupatana, wakaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako yuko tayari hatari kukaa na Mungu na hauongei naye. Haleluya. Ukisema una ushirika na Mungu na hauongei naye, una ushirika na Mungu na unatembea naye na hauombi, hiyo utakuwa ulishaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hivyo, unapaswa uelewe maombi sio ishu ya watu fulani tu. Haujamwambia, mwambie. Unajua watu wakisikia maombi au waombezi wanafikiria labda ni ishu ya watu fulani. Maombi ni ya kila mtu aliyemwamini Yesu. Maana nimesema maombi ni ushirika na Mungu, maombi ni kutembea na Mungu. Yaani kila aliyeokoka ana wajibu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila mtu anayetaka kutembea na Mungu ni lazima awe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku hizi baba kumejaa wale watu wanaitwa prayer contractors. Waombaji wa kulipwa. Si kama wachezaji wa kulipwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani wale ni waombaji wa nini? Wa kulipwa. Kwa maana ukimshirikisha mahitaji lazima na utume sadaka ya kuomba. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Na wanakaa hivyo na wanaendesha maisha yao hivyo tu. Na wewe kama ni miongoni unayewafuata wale, na maana ulishapotea, mwambie mwenzako umeshapotea. Maana maombi ni ushirika wako pia wakati mwingine binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni mchezaji wa kulipwa au ni mzawa? Hujamwambia hapo. Mwambie wewe ni mchezaji wa kulipwa au ni mzawa? Maana mchezaji wa kulipwa anakaa kwenye timu tu kutokana na ile hela analipwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli jamani? Jamani, mimi sio mshabiki wa mpira, lakini nilisikia sikia, maana mimi sio mshabiki wa timu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na mchezaji mmoja wa Yanga alikuwa anaitwa sijui nini, Fiston Mayele. Yaani wa Yanga walikuwa wanajisifia naye, lakini Mayele, yani akishika mpira, akipiga goli, hatoki Mayele, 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 Mayele. Wakajisifia, kumbe mwambie mwenzako kumbe hawakujua ni wakulipwa. Sasa msimu ulipoingia Yanga wakachukua kombe wakasema Mayele, Mayele, Mayele. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo timu moja sijui huko Misri sijui inaitwa sijui ni Piramidi. Mwambie mwenzako akapanda dau. Yanga sijui alikuwa analipa sijui milioni 20 ngapi sijui nini. Ile ikasema inalipa bilioni 80. Yanga akasema jamani tunaomba tusonge songe basi hata 40. Hakuna. Akaenda Fiston, mwambie mwenzako Fiston akaenda. Mwambie mwenzako hawa waombaji wa kulipwa ni kama wachezaji wa kulipwa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wako pale kwa sababu hiyo tu, lakini mzawa atakuwepo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Yanga msianze kutikisa kichwa, mimi sio mshabiki. Mwache ya mambo. Maana shana Yanga hapana. Nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye somo. Haleluya. Haleluya. Kila mtu anayetaka kutembea na Mungu lazima awe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea na Yesu. Walikuwa wanatembea na Yesu kila siku. Lakini siku moja wakamwambia Mwalimu, tumeona ukitembea na Mungu. Tunaomba utufundishe na sisi kusali. Kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayetembea na mtu duniani leo, hata kipindi kilichopita, hata enzi za Biblia, ambaye alifanikiwa pasipokuwa muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Soma historia ya Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Waliofanikiwa ni wale waliokuwa waombaji na waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa namna yake, kama kuna ahadi kwenye Biblia elfu ngapi, lakini lazima uzipate kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ukafanikiwa kimwili, wewe ukafanikiwa kiroho kama hujazingatia maombi. Namna ya kwanza utakayoweza kufanikiwa wewe kama mtu uliokoka ni lazima uwe na maisha ya kujidhabihu kwenye maombi yako, ndipo utakapokwenda kuona mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.